Mabinti wote waliozaliwa mwaka 2000 ni kama mapepo, yani ni kama majini. Mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Pascal Cassian ameeleza zaidi kuhusu jambo hili.
Kupinduka. Mabinti ukiwatazama waliozaliwa mwaka 2000 ni wengi, lakini mawazo yao yanaenda mbele, ni mawazo ya kipepopepo. Watoto wa kike kuanzia mwaka 2000, fanya research, ni hatari. Wamebadilisha mfumo wa ulimwengu, wanaenda speed na zile chembe chembe kupitia programu ya shetani kwenye vyakula. Na kwa sababu kanisa liko gizani, limekamatwa, hawawezi kuyaona haya, kujifunza, kujua, kulinganisha ya kwamba kizazi hiki kilikuwepo na wanawake walizaa watoto wa kike kwa wingi, na shetani alitumia watoto wa kike kwa wingi kuliangusha kanisa na dunia aliipindua, na Mungu alikasirika. Angalia kizazi cha leo ukilinganisha na kizazi kinachozungumzwa hapa, utagundua ni kizazi cha nyoka na ni hatari. Mtoto wa kike wa sasa hivi utamlinganisha na mtoto wa miaka hiyo wa zamani, enzi za wazee wetu. Binti ana miaka 10, binti ana miaka 9, ana mtoto. Ni kizazi cha nyoka. Binti ana miaka 12 ana mtoto mwenzake. Kizazi cha ama sasa hivi, kile kizazi kilichokuwepo kipindi cha gharika, Bwana alichukizwa nacho, Bwana alikiondoa, Bwana akakigaribisha kwa maji, akakichoma kwa moto. Kizazi hicho kikarejea tena. Sikia, ndiye Yesu anasema mtakiona kizazi hicho tena, watazaliwa wana wa kike kwa wingi, watazaliwa mabinti wa kike kwa wingi. Na ndiyo leo tunaona dunia hii wanaume ni wachache, vijana wa kiume ni wachache. Ukipata mtoto wa kiume unasema asante Yesu. Kwa sababu gani? Kuna sababu ya vyakula. Shetani yuko kazini kuzalisha kizazi cha nyoka, na kizazi hiki cha wana wa kike kwa wingi ni silaha ya shetani, na anguko la dunia, anguko la kanisa, anguko la vijana kuharibika, watu wanakufa kabla ya nyakati zao, ni watoto wa kike. Watoto wa kike wamesababisha dunia kupinduka.